Tume ya Maadili na Vita dhidi ya Ufisadi imemtia nguvuni karani wa bunge la kaunti ya Nyamira kwa madai ya kuhusika na kutoweka kwa shilingi milioni 30 katika ujenzi wa ofisi ya bunge hilo. Taarifa hii na nyingine ni kwenye makala ya Dira ya Kaunti. Meneja wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi wa eneo Alfred Mwachuga alisema bunge la kaunti ya Nyamira kupitia karani wake Duke Simeon Onyari ilitoa kandarasi ya ujenzi wa ofisi yake kwa wajenzi wa kampuni ya Jeta licha ya kuwa mwanakandarasi aliyepewa tathmini ya chini kabisa.
We managed to arrest the clerk who has been on the run. They have gone to several courts seeking anticipatory orders. They have actually been trying to avoid the court process, but as we normally say, serikali ina nini? Ina mkono mrefu.
Wakati huo huo, idadi ndogo ilishuhudiwa katika kaunti ya Kiambu, huku kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha na mipango ya kitaifa ikiandaa jukwaa la ushirikishwaji wa umma kwa ajili ya miswada minne muhimu iliyopendekezwa mbele ya bunge, miongoni mwao ikiwa ni mswada wa fedha wa mwaka 2026.
If the bodies that have been given to collaborate with the, they have been given to collaborate with the government, if they don't reach out to the communities, then the government needs to incorporate community-based organizations.
Kwingineko, gavana wa Bomet Hilary Barchok amezindua mpango wa kutokomeza minyoo unaolenga watoto 350,000 chini ya miaka 14.
We will be doing this exercise within our primary schools majorly, because that is where we have, and also within our facilities in the county. So today we have been able to flag off distribution of trucks to all the 5 sub-counties.
Kwingineko, wanahabari katika kaunti ya Turkana wamedai kutishwa na maafisa wa trafiki huku wakichunguza kesi ya familia inayodai mauaji tata ya jamaa wao.
Kama media, kazi yetu ni kuweza kuinform the public kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu. Kwa hivyo wakati ambapo tunapewa threatenings, hiyo inagandamiza uhuru wa wanahabari katika kaunti hii ya Turkana.
Katika kaunti ya Kilifi, uhifadhi wa mfumo ikolojia wa mto Sabaki iliimarishwa kwa upanzi wa miche ya miti ya mikoko 5,000 katika kijiji cha Moi.
The mangroves are more important kwa hii ecosystem because they are good carbon sinks and also they protect the marine environment. So I think planting mangrove is just a good initiative and everybody else should take up the initiative and do something about the climate change crisis.
And direct us.
Kuhusiana na uhalifu, chama cha walimu wa shule za upili na vyuo nchini KUPPET katika kaunti ya Meru kimetaka uchunguzi wa kina ufanyike kuhusu kifo cha mmoja wa wanachama wake ambaye alikuwa amepotea tangu mwezi Disemba tarehe 23 mwaka 2025.
We are calling upon the investigative officers to speed the investigation to make sure that the person who is responsible, no matter the political caliber, no matter the connections, no matter the situation, if it is an issue of taking our teacher alive, then it should be looked at, and we'll be demanding for thorough investigations.
Hatimaye serikali kupitia hazina ya kitaifa ya walemavu nchini NFDK imetoa msaada wa vifaa na pesa taslimu zenye thamani ya shilingi milioni 20 kwa taasisi za watu wanaoishi na ulemavu katika eneo la Mashariki.
Maandamano ya siku za usoni ambayo yanalengwa na yamepangwa mahususi kuhujumu biashara, kuvuruga amani na usafiri, bila shaka ni hujuma ambayo inawazuia wananchi walemavu na wengineo kushiriki shughuli ambazo wanazifanya za kujichumia uchumi na kutafuta riziki yao.
Nitaenda nitafute kijana aende afanye kazi nayo ili step financially yangu kidogo.